Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kudhihirisha ushirikiano na walipa kodi wetu kwa mwaka wa fedha wa 2021 2020/21 2022, Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Ruvuma tulifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 19.85, ikiwa ni sawa na ufanisi wa asilimia 102 ya lengo la makusanyo ya shilingi bilioni 19.54. Na kwa mwaka huu wa 2022/23 tumeanza vizuri. Kwa robo mwaka ya kwanza tumekusanya kiasi cha shilingi bilioni 5.324 sawa na asilimia 102.4 ya lengo la shilingi bilioni 5.199. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kuwa kiwango hicho kikubwa cha makusanyo ya kodi ni matokeo ya kuwa na jamii ya walipa kodi wazalendo waliohamasika na wenye kujitoa kwa dhati na kwa vitendo katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kuliletea taifa letu maendeleo endelevu. Kwa sababu hiyo, naomba kutoa shukrani za dhati kwa walipa kodi wote mkoa wa Ruvuma pamoja na wadau wengine kwa mchango wao huo mkubwa. Na washukuru sana wote ambao mmechangia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaposherehekea mafanikio tuliyoyapata katika mwaka wa fedha wa 2020/21/22, tunakumbushwa pia umuhimu wa kujenga misingi imara zaidi kwa ajili ya utendaji katika mwaka wa fedha wa 2022 2022/23, kwani ukusanyaji wa mapato ya serikali ni shughuli endelevu inayohitaji kuimarika siku hadi siku ili kuwa na taifa lenye maendeleo endelevu.
Ndugu mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2021/22 mamlaka ilifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 22.28 ambayo ni sawa na ufanisi wa asilimia 99.22 ya lengo la makusanyo ya mapato ya shilingi trilioni 22.45. Pia makusanyo hayo ni sawa na ongezeko la shilingi trilioni 4.14 ikilinganishwa na kiwango cha makusanyo ya shilingi trilioni 18.15 kilichofikiwa katika mwaka wa fedha 2021, ambapo ongezeko hili ni sawa na ukusanyaji kwa asilimia 22, ukuaji wa makusanyo ni sawa na ukuaji wa makusanyo kwa asilimia 22.77. Serikali kupitia Mamlaka ya Mapato imeandaa wiki ya mlipa kodi ambayo ni maalum kwa ajili ya kuwatambua na kuwashukuru walipa kodi wote kwa mchango wao kwa taifa letu la Tanzania, kwa sababu pamoja tunajenga nchi yetu. Tunaheshimu sana mchango wa kila mlipa kodi katika taifa hili bila kujali ukubwa au udogo wake, kwani kila mmoja ana mchango muhimu kwa nafasi yake katika kujenga uchumi wa taifa letu. Pamoja na ukweli kwamba tunawapongeza walipa kodi wote, pia tunaitumia wiki hii kuwatambua na kuwatunuku vyeti na zawadi walipa kodi na wadau wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na mchango mkubwa zaidi katika kusaidia kuwezesha shughuli za usimamizi wa kodi nchini. Hii inakusudia kuwatia moyo zaidi na pia kuwapa hamasa walipa kodi wengine ili waweze kuongeza juhudi zaidi katika uzingatiaji wa matakwa ya sheria na ulipaji wa kodi kwa hiari. Katika kuhakikisha kuwa mafanikio ya kiutendaji ndani ya Mamlaka ya Mapato yanaimarika na kuwa endelevu mwaka hadi mwaka, TRA tumejiwekea mipango mkakati, yaani corporate plan, strategic corporate plans, ili ituwekee dira na mwelekeo sahihi wa shughuli zetu za ukusanyaji wa mapato. Kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka inatekeleza mpango mkakati wa sita, yani six corporate plan ya mwaka 2022 2023 hadi mwaka 2026 2027 ambayo imeanza mwaka huu.
Ndugu washiriki, suala la kulipa kodi ni suala ambalo halikwepeki.
Na niseme tu kwamba kulipa kodi ni wajibu wa kila mwananchi. Hata maandiko matakatifu yamesema juu ya umuhimu wa kulipa kodi, na hakuna mamlaka ambayo imewahi kutawala bila kutegemea kodi kutoka kwa wananchi wake. Tukijua kabisa kwamba kulipa kodi ni wajibu wetu kwa nafasi zetu kama Watanzania, basi itakuwa ni jambo zuri sana. Tumeshuhudia wenzetu ambao tunasema ni nchi zilizoendelea, wao hakuna dhambi mbaya kama kukwepa kulipa kodi. Kodi ndio msingi wa maendeleo kwa maana ya fedha za kuendesha miradi mbalimbali ambayo ni ya muhimu kwa ajili ya maendeleo. Elimu pamoja na ukusanyaji viende sambamba ili kuhakikisha kwamba haya malengo yanatimia kama ambavyo mmeonesha. Kutokana na umuhimu huu, serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara wote wakubwa na wakati na wadogo, ikiwa ni pamoja na wawekezaji kwa lengo la kuongeza mapato, kukuza ajira na kuondoa umaskini.